Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Amen. Tunaweza kaa. Sijui kama hii ndio sauti au mkaribishe ndugu yako, umtakie baraka. Wasalimu watu wawili. Wakati unaikala na mtu mwenye apendi kusalimiana, hamia fasi ingine. Wakati tuko mpresence ya Mungu, hakuna shefu. Shefu ni Mungu. Alafu akikwambia usalimie ndugu yako, unajifanya sawa njo nyumba kumi waika, haiwezi kusaidia kitu. Kule nyuma, Bwana asifiwe. Asante sana. Inamisha kichwa tumwambie Mungu asante. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani haya wasi, lakini najua mapito
Mapito ya Mungu yafaa halisi,
kwa mimi yafaa, lakini
ninajua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi,
mapito kwa mimi yafaa, njiani sijui
yani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu.
maana, lakini kwani kuzisumbukia
Nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za
taabu na shida, kwani
nini kujisumbukia kwa bure
ukia taabu na shida.
shida za
E Bwana, unayo magari
magari maelfu yenye linalonifaa,
na lenye linalo unisha
nichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama.
wenyewe nifike, unicha
Nichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama
nifike na
kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia.
upesi nitakavyo uchungu na shida za
Huko takwisha,
ile
nitashangilia.
uchungu
Uchungu na shida za huko zitakwisha, milele nitashangilia.
za Tusimame wote kwa miguu yetu. Jehova, katika jina la Yesu, mkutano huu tunaukabidhi wakfu mikononi mwako. Dhihirisha utukufu wako hapa, dhihirisha nguvu na maajabu yako. Kila atakayefika hapa Bwana Asirudi kikawaida, asirudi jinsi alivyoingia, lakini ifanyike ushuhuda kutoka mbinguni. Ijulikane kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Ijulikane kwamba Jerusalem ni kanisa lako. Ee Jehova, wezaye kututetea, fanya utakavyo. Hakuna aliye zaidi yako Bwana. Neno la jioni ya leo ni lako. Hawa watu ni wako, mimi si wa shetani. Unitumie utakavyo. Katika mkutano huu wengine waseme imebadilishwa maisha yangu kwa ule mkutano. Wengine wamesema nimeokoka kwa ule mkutano. Wengine wafungulie milango iliyofungwa ili wapate kushuhudia katika jina la Yesu. Tunabaki wima, tusome Biblia. Kitabu cha Kutoka sura 2 mstari wake wa 14. Msomaji wa Kiswahili atusomee Kutoka sura 2 na mstari wake wa 14. Mimi nina Kifaransa hapa.
Kutoka 2:14, Biblia inasema hivi mujina la Yesu Kristo.
Amen.
Yule akasema,
Ndio.
ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri?
Amen.
Amen.
Kifaransa nasema, et cet homme répondit, qui t'a établi chef et juge sur nous? Penses-tu me tuer comme tu as tué l'Égyptien? Moïse eut peur et il dit, certainement les choses est connues. Amen.
Amen.
Tunaweza kukaa. Makofi irudi kwa Yesu, shangilia Yesu. Asante kwa Mungu anayetuwezesha kufika Nakivale, tena kwa kanisa la Jerusalem. Asante kwa mchungaji na wazee wa kanisa. Tushangilie kwa ajili ya wazee pia na mchungaji. Wameshakaribisha watu wote, si lazima ukaribisha. Tutakuwa hapa kwa masiku chache, mafundisho na maombezi. Nahitaji sana uwepo wa Mungu uibadilishe maisha yako. Ningetamani mambo ambayo mmeiombea miaka 10 wala 5 upate majibu kwa hii mkutano. Ningetaka kwamba huu mkutano uwe ushuhuda kwako. Na ukisema amen, Jehova ataifanya hivyo kwako. Nimeuliza mchungaji kuhusu somo ambalo tutakuwa tunalikagua kwa hizi siku ambazo tutakuwa hapa, na mchungaji akanambia kuhusu etablissement. Kwa Kiswahili maana yake kuwekwa. Ni somo ambalo nimelifundisha kitambo, lakini neno la Mungu liko nyipya kila siku. Etablissement inaweza kuwa na tafsiri 2, 3, 4. Ya kwanza ni kushimikwa au niseme kukamilishwa kwa kazi fulani au kwa jambo fulani. Mifano nitakupa mingi ili unielewe.
Kila kufanya chochote chini ya jua, hakikisha umewekwa na Mungu, umeshimikwa na Mungu. Huwezi ukafaulu katika mambo ya kiroho, hata mambo fulani ya kimwili, usipowekwa na Mungu, yani usipokamilishwa na Roho Mtakatifu. Katika hivi vitu vya Mungu nimeona watu ambao wana bidii sana. Mtu ana bidii, mtu alale, mtu anaomba sana, mtu anatafuta sana, lakini maisha yake haibadiliki. Pale ndio nilikia kubali kwamba Dieu n'a jamais été le Dieu des courageux. Il s'appelle le Dieu des élus, wachaguliwa. Unaweza tumia bidii sana mwa hii kazi ya Mungu, hata mu biashara, na estoma inaharibika juu ya mafungo na maombi, lakini kama Mungu hakukuweka kwa kazi fulani, atakwambia siku moja, ondokeni, maana sikukujua. Na hicho shida, kazi ya Mungu haiko ya kusikilia hamu. Najisikia kuhubiri, najisikia kuimba, najisikia na mimi ningesimamia kazi fulani mwa kanisa. Eske walikuita? Balikuchagula? Au wewe ndio unafurahia kazi juu tuko muka, hakuna vya mingi vya kufanya, ukaona raccourci ni chorale, au vile tuko mkrizi ya Kongo, ukaona ujisikie na wewe ukuwe evangel na ufanye theologie, alafu ujiite bishop au ujiite apôtre au ujiite mwalimu. Mungu hawezi muinfluencer na bidii. Hapana. Biblia inasema sisi hatukumchagua, lakini ni yeye. Zamani kuna watu Mungu alikuwa anaita kwa huduma wanakataa. Sijui kama nasema uongo. Hata wakina Musa walikuwa wanamwambia chagula mwingine. Wakina Gideon walisema sitaenda. Wakina Isaya walisema mimi ni nani? Yaani watu walikuwa wanakataa wito. Juu wanajua kuitwa ni kuhatarisha maisha. Leo ni le contraire. Watu wako naenda lomba Mungu kazi kumilima. Niite baba. Mungu anajiuliza. Ni njala, ni liema, au ni kuepuka gharama za maisha? Mtu anafikiri kutumikia Mungu ni facilité. Hapana. Haiko facile kutumikia mtu mwenye auonake me anakwambia niko na wewe. Njoo utaona kuna watu Mungu alishaka acha zamani, me aba bayachaka kazi ya Mungu. Biko tu mubiro. Ni mfano. Watu wana bidii lakini unasema huyu mtu Mungu alimwacha zamani. Na shida ni kwamba hatukuwake nafasi ya kudepose lettre ya démission. Njoo mtu anawakia mwavyo. Iko na shikwa makwama. Me ukiona maisha yake unaelewa huyu Mungu alimwachaka. Kweli kabisa. Geukia ndugu yako mwambie usitumie bidii sana, hakikisha umeitwa. Hakikisha umeitwa. Unajua mimi ni mtumishi wa CEPAC. Naweza kuwa na community Mungu amenipa, lakini mimi nilibatizwa CEPAC. Hata leo ni mhubiri wa CEPAC. Na nilianza mambo ya makorale hizi. Na hata mimi nilikuwa naimba.
Na walikuwa wanatudanganya, walikuwa wanatuambia kama ukizoea fanya marepetition sana unaweza yua imba. Ni bongo. She tulifanya marepetition mkwaya, mesikuyua imba mpaka leo. Ni John kaelewa kumbe hivi vitu haiko vya kuzoea, hivi ni vya kuitwa. Unaweza soma teoloji sana, kama haukuitwa wanaweza kushimamisha hapa kwa hii madhabahu, unalomba mai 3 fois. Ile vrai que materme utakuwa nazo. Hili neno kwa Kiebrania linaitwa Cleopas, hili linaitwa kwa Kigiriki Makedonia. Vile vyote havitasaidia kanisa kwa kitu. Sasa unaanza kosa mareturu ya maamena, ndio unaanza sema watu wa Mungu wa siku za mwisho wana shingo ngumu, hata wakisikia neno wafurahi. Hakuna neno pale, wewe ndio unajifanyisha neno. Na ndio maana nataka nishaurie watu wa Mungu, usikawie mkazi yenye Mungu akukuita ndani, utakosa malipo. Ndio utaona wenzako wanafanya kitu kidogo tu wanafanikiwa, wewe unakawia mwa ile kazi na ukufanikiwa. Alafu Mungu anakia uliza watu, huyu anakuwaka nani? Che tunasema huyu anakuwa kama evangelist, anakuwa mwimbaji. Mungu anasema hapana, muliste ya benye mimi najua huyu akwaki. Ndio maana kuhubiri sana haioneshe kama umeitwa. Kutosha mapepo haioneshe kama umeitwa. Kutabiri haioneshe kama umeitwa. Kusifiwa na watu haioneshe kwamba Mungu amekuita. Ni kuwa na ukamilisho wa kujua Mungu ameniita na alama zimedhihirisha. Pamoja na Mungu, resultat haiko njo problème. Problème ni procédure. Kuna mtu ananielewa? Problème ni nini? Procédure. Mungu haiko wa resultat. Mungu ni wa procédure. Ngoja nikupatie mfano kidogo itakusaidia. Haiko kufa kwa Yesu ndio iliokoa kanisa. Hapana, haiko kufa kwa Yesu ndio ilituokoa shi. Kenye kilituokoa ni jinsi alikufa. Mnakumbuka alipozaliwa walitaka muua na angali na siku mbili ya kuzaliwa. Ingelikuwa ni kufa ndio ilituokoa, angiitika akufe na siku mbili. Me alikimbia Betania, walihitaji kumpiga mawe ya kufe. Maandiko nasema alifanya nini? Akakimbia. Paske Yesu alijua siwezi kufa kinyume ya msalaba, lazima nikufie kumsalaba ili dunia ipate kuokolewa. Manake shida ya Yesu haikukuwa kukufa, me jinsi alikufa. Sio naeleweka vizuri? Sieleweka, ndaifungua vizuri. Paske ukienda muagano la kale kulikuwa kitu kinaitwa hema ya kusanyiko, tabernacle. Na tabernacle ilikuwa na trois parties. Ilikuwa na parvis, ilikuwa na lieu saint na lieu très saint. Kuhani mkubwa, condition ya kuingia mu lieu très saint ilikuwa inaomba atoshe manguo, abakie bila kanzu, kwa maana kulikuwa ile kitu kinaitwa pazia. Mnaisikiaka pazia ya hekalu, rideau ya temple. Sasa akishaingia mule mu lieu très saint, hamuna kiti, lazima ashimame wima, afanye kufukiza uvumba wala kutoa zabiu akiwa wima mwanzo mpaka mwisho. Kama ni saa 2, kama ni saa 3, lazima kuwe wima na aingie limoya mumwaka. Memanguo yote anatosha, anabakia na ile ya ndani njo inabakia, ili Mungu njo iko na uwezo ya kuona utupu yake, lakini akienda kwa wanadamu anavaa kanzu. Njo mutaremarke saba nakamata Yesu Kristo Wale ba Roma banafanya erreur, banamuvula manguo, banawaza ni kumzarau, kumbe ni condition ya kwenda mahali patakatifu ili asaidie mataifa. Kwa tafsiri nyingine, angekufia mukartier, Yesu angelikufa analala. Ne kumuua kumsalaba ni kumuua na iko wima, manake ni condition ya kutoa zabiu ili taifa ipate kuokolewa. Sasa haiko kifo yake ilituokoa, me jinsi ali. Mtu anaweza kuambia nilijenga nyumba ni resultat, mais faut kumuuliza ulijenga? Nilihubiri injili sawa, me nguvu gani yenye ulihubiri nayo? Nishafa mariage sawa, me processus ya mariage yako. Siku za mwisho watasema tulitosha mapepo, tulifanya miujiza. Yesu atasema mimi naitika ni resultat sawa, me ondokeni. Maana kwa tafsiri nyingine procedure yenu, resultat ya mtu isikudanganyake. Na usipigage kifua siku moja kusema nishakuwa na upako kushinda kila mtu. Ile ishanga zake Mungu. Mungu ana besoin ya kuuliza eske huyu anajulikana mbinguni au ni infiltre mwa hii kazi? Njoo tuona mtu wa Mungu hata atukaniwe aye, hata asingiziwe aye, Mungu anamteteaka tu. Utaona mtu wa Mungu hata asikuwe na konte kubanke, hata asikuwe na heritage yoyote, Mungu iko na gisi anawekaka watu yake. No, unashtukaka tu, maisha iko naendelea, siku ziko zinaendelea. Vile uliingiaka mwaika haujue, na vile utatokaka tena hapa. Mungu alishaka ipanga ye peke. Mungu anawajua walio. Niulizie ndugu yako, nani alikuweka? Ile tutaizungumza hii siku na itakubariki sana. Nani kita établi? Nani alikuweka? Onjo vile niko najisikia nianze biashara, haiko problem. Nani alikuweka? Njo vile japata fiancé, hii mwaka haitaisha, ndafanya mariage, haiko problem. Nani alikuweka? Mimi naona na mimi ku Yerusalemu kuna kwa vitu ya kusumbuana, ifo na mimi nifungule kanisa yangu yenye inaitwa Betania. Materme ya français ya Biblia haitatusaidia sana. Unataka fungula na wewe Betania, nani alikuweka? Utashika watu mihali, utafikiri kanisa ni kope. Kanisa haiko kope. Juu ifunguke hapa na iendelee, ni juu mkono ya Mungu iko hapa, njoo inafanya hii kazi inaendelea vile. Usimsikie haya tena, muulize nani alikuweka. Ndahubiri na 4 jeunes bagarso ine basimame hapa, ndahubiri nabo sai. Leo niweke mkwie bagarso ni bakwie. Nataka nipose fondement kuya frère mtu ayu wake. Bwana akubariki sana. Msimame hapa, msimame hapa karibu yangu. Saidie na fimbo. Sitapiga mtu. Pale vile ndio msimame. Ndahubiri na nyie, si mshaitwa. Msogee kule. Tuko hapa. Andika Mwanzo 49, Genèse 49. Mwanzo 49. Kamata mfano, mko hapa? Okay, nikamate mwingine garso moya akui. Mwenye angali shasti. Mbona unarudia? Ni papa. Weye. Mungu atutie nguvu kabisa.
Angali kabisa just. Hey, inawezekana. Wewe jina Moise. Oh. Aha. Inawezekana. Tufanye mfano hapa. Muko hapa. Jacob anazeeka. Sana zeeka, anaanza kubariki batoto yake. Kwa tafsiri nyingine, anaanza kuétablir au anaanza kushimika watoto wake. Tuko pamoja? Anaanzia kwa nani? Sema Ruben. Anaambia Ruben, we Ruben, uko mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu ya ujana yangu, lakini Ruben, na kunyang'anya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ulilala na mke wangu. Manake mtafsiri ingine anaachia Ruben âge mais anamuima grandeur. Unaweza kuwa na miaka mingi mais hauko mkubwa, maisha yako ni ya kulombalomba tu. Laana ya Ruben inakuya juu alifanya nini? Alizini na bibi ya baba yake. Mpendwa, Mungu anakuaka na sheria mkila kitu. Kuna mtu ukimwona anateseka sana, Mungu anajua sababu. Usifikiri utamsaidia. Pourquoi bananyang'anya hii Ruben buzaliwa ya kwanza, banepatia Joseph? Parce que Mungu alijua kuko siku mkubwa ataendaka Egypte na atajaribiwaka na bibi ya Potifar. Kama niachie Ruben buzaliwa ya kwanza, mwenye akurumia bibi ya baba yake atarumia bibi ya Potifar. Sio kama naeleweka vizuri. Ambia ndugu yako Mungu kuna sheria mu vyote. Aye Mungu anaweza kamata Petro njoo aende aloe samaki atoshe yamo pesa. Pourquoi basitume Yuda? Parce que Mungu anajua ile franga haitafika. Kuna mtu mwenye msouffrance yake muko mapenzi ya Mungu. Mungu anajua huyu na hii domo, huyu na hii kiburi, huyu na hii tabia ya usharati. Kuna fasi nikimtuma ataharibisha kila kitu. Hauko Ruben mfano. Eske muko hapa? Huyu ndio Simeon, huyu ndio Lawi. Sema Simeon. Sema Lawi. Baba akasema hivi, Simeon na Lawi na walaani kwa sababu ya hasira yenu. Muliua wanaume. Huyu analaaniwa juu ya nini? Juu ya nini? Alilala na bibi ya aba juu ya nini? Mnakumbuka Mwanzo 34, hawa wawili balendaka uwa watu wanaume mumugini yenye balizini na Dina. Mnakumbuka vizuri? Aba wawili. Mungu akasema juu ya hasira yenu na wanyang'anya ile nguvu mlikuwa na hamutaingiaka murenyo ya Israeli. Simeona banalainiwa, wanabarikiwa. C'est tellement profond. Ambia voisin mwalimu ataongea. Kesho yangu ni hii. Huyu na huyu bangiendaka Egypte, bibi ya Farao, bibi ya Potifar abasingizie bongo. Aba bangi mwachaka aba ni kukanyonga tu na hadithi inaishia pale. Me angalia baraka. Yuda mtoto wangapi? Baba ana changer langage, anasema Yuda mwanangu, wewe ni simba,